Ni mwendelezo wa aina zetu za watu na vitu wanavyotakiwa kufanya ili wafanikiwe. Leo tunaangalia aina nyingine ambayo tunaita ni bulky mind. Bulky mind. They never become good planners hawa. Never. Yaani asipojielewa, they never become good planners. Na hawa ni wale ambao kichwa kimoja mipango 10,000. Yaani kichwa ni kimoja alafu mipango 10,000. Leo anaweza akaanza biashara fulani, kesho kutwa ameshairuka kitambo, yuko kwenye biashara nyingine. Tunaita bulky mind kwa sababu they never sit down to set goals. Never. Hawakagi chini kupangilia plani zao kwamba hivi nataka kufanya nini na nini, natakiwa nianze na hiki, nikikimaliza nifanye hiki, hiki kikiisha nifanye hiki, kikiisha nifanye hiki. They never become good planners. Yaani yeye kichwa chake ndo anachokiamini kwamba ndo kila kitu, alafu sasa kimelemewa, kina mizigo mingi. Na hawa ni wafanyabiashara ambao unakuta wanakufa kwa pressure, kwa sukari. Yaani biashara haiamini kwa namna yoyote ile. Leo anaanza pap, anauza mtindi. Kesho pap, kwa sababu mtindi leo si umelala, hakumaliza, pap, anauza juisi. Yaani hakai kwenye kesho kutwa juisi leo si zimeuza, anasema yes, this is the good business. Anaenda kununua matunda kama yote. Kesho kutwa sasa juisi ikilala tu anasema juisi never pays. Anaachana na juisi, anaanza kutengeneza sambusa. Tunaita bulky mind. Yaani ukiona kichwa chako ni kimoja, lakini una biashara zaidi ya 10 kwenye hicho kichwa na haujakaa chini kuandika. Kesho kutwa ukimwona mtu anauza mtumba unasema yes, mtumba unalipa. Yeah, hivi watu wote wamemzunguka mtu mmoja wananunua mtumba. Yeah. Na mimi nikauze mtumba. Kesho kutwa umemwona mtu mwingine amefungua Tigo Pesa, umepita umekuta wateja kama watano sita, unasema ai, kumbe Tigo Pesa hivi mambo ya uwakala yanalipa. Umeshakimbilia kusajili laini za uwakala. Mtondogoo umepita sehemu unaona mtu amepanga vitambaa vinamelemeta, watu wananunua. Yaani hata ukai kujiuliza kwamba huu ni msimu wa Christmas. Kwa hiyo watu wako kwenye msimu wa Christmas. Umeshawaza kwenda kununua na wewe vitambaa upange uuze. My dear, you will never become a good business person. Mtu ambaye analemewa na mzigo wa mawazo, alafu hawa hata wakati mwingine kwenye biashara, yani akiwa anafanya biashara haiamini biashara hata ikiwa inazaa, haiamini kabisa biashara. Nakwambia biashara, yani muda wote unaweza ukafilisika, muda wote unaweza au mimi niende kuwekeza UTT, hela zangu niziweke UTT. Sasa my dear, hela zako za kuweka UTT milioni 2, milioni 10 ndio unataka kuweka UTT. Nakwambia UTT kule kunalipa, alafu bila stress yoyote unaingiza tu hela bila stress yoyote. Sasa akipachika tu hiyo hela yake milioni 5, milioni 2 UTT pap. Kwa bahati mbaya siku ananunua hisa, soko lilikuwa liko juu. Kesho kutwa anaingia kwenye account anaona soko liko chini, hela yake sio milioni 5, inasoma kwenye milioni 4 na laki 5. Laki 5 haioni. Yeye alitegemea akiweka pap atakuwa anaona sasa milioni 5 na laki 2, milioni 5, ah wow. Sasa anashangaa anaona soko liko down. Anakimbia tena kwenda kuzitoa UTT. Ah, mimi nifikiri nalipa hii biashara, inalipa. Niliwahi kukutana na mtu ananisumbua sana. Nataka kufungua account. Nikamshauri account za kwenda kufungua kwenye mabenki. Fungua benki fulani, benki fulani, benki fulani. Sasa yeye akakaa tu akawaza akasema no, ngoja nikafungue ya benki fulani. Kafungua. Yeye tukafungua account kwa shilingi aliweka 100,000. Ikapita miezi 2, miezi 3, akaenda kuchungulia, akataka kuwithdraw 100,000, akaambiwa haiwezi kutoka. Kuangalia ile inayotoka ni 70,000 na kitu. Akasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Akanirudia mimi, mbona hii account wanakula sana hela? Nikamwambia kwani uliweka shilingi ngapi? Niliweka 100,000 yangu na itoa itoki. Bulky mind. Nikamwambia uliweka kwa ajili ya nini? Ah, nilikuwa tu na plani zangu mimi za biashara, vibiashara vyangu sio nini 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 nini. Wewe aliyekwambia 100,000 unaweza kwenda kuweka benki kwamba umeweka hela ni nani? 100,000. Yaani umezalisha 100,000 unaenda kuweka benki ili uzalishe tena mwaka mzima utafute 100,000 uende kuweka benki. Bulky mind tu. Yaani bulky mind ndio unampelekea mtu, sasa hela yangu nikizalisha nikikaa nayo mimi nitafanya nini? Kwa nikaweke benki. 100,000 naenda kuweka benki.
Alafu sio anaweka leo 100,000 alafu kesho kesho kutwa aweke 100,000 nyingine, no. Ndo ameweka imeisha hiyo. Hatoweka tena yani. Yaani hawa watu nakuta vihela vyake ni vidogo alafu vina migawanyiko kama 10,000. Ukienda CRDB ana 15,000, ukienda Equity ana 20,000, ukienda NMB ana 10,000, ukienda ana account kila benki. Account kila benki. Bulky mind. Sasa ukishajijua wewe ni mtu ambaye una bulk mind, mipango 1,000, 10,000, 20,000. Cha kwanza jifunze kalamu na daftari kwamba ni vya muhimu sana kuliko hata wewe mwenyewe. Kalamu na daftari. Lakini hakikisha unapoandika vitu vyako vile ulivyoviandika, the goals, chagua the goal that you love most. So umeandika malengo 10, una biashara zako 10, kwamba hizi biashara 10 nikifanya naamini mimi naweza kuzimaster. Kwenye zile 10 chagua biashara moja tu ambayo unasema mimi naipenda kutoka moyoni, kwamba hata nikiifanya ikichelewa. Kumbuka kwamba biashara haziharakishi kuleta matokeo. Ukikurupuka kuanza biashara kwa kutaka matokeo ya haraka, you will never succeed. Hauwezi kusucceed. Chagua kwenye zile malengo yako 10, 20, chagua kitu kimoja ambacho unakipenda most. Yaani unakipenda most, kwamba hiki nikikifanya naweza kukivumilia, naweza kupersevere. Naweza kupersevere, naweza kupersevere. Alafu jilazimisha kubaki kwenye mlengo huo. Sawa? Jilazimisha kubaki kwenye mlengo huo huo kwamba mimi nilichoandika mwaka huu ninapambana na hii biashara. Kumbuka biashara zote, ili biashara iweze kuanza kuleta matokeo ni miaka miwili. Ni miaka miwili. Narudia, biashara yoyote ili ianze kuleta matokeo, anze kuona the realistic kwenye biashara yako ni miaka miwili. Miaka miwili. Miaka miwili ndio unaweza kuwa umelipa, kama ulikopa umelipa madeni, kama uliweka mtaji wa milioni 50, milioni 10, ndio milioni 10 yako imerudi. Umeelewa? Sio umeanza biashara leo, kesho kutwa unataka biashara iwe imeshaleta milioni 10 yako. Biashara imeshaleta milioni 10 yako. Huo ni uongo. Hizo ni biashara zingine kabisa za asset zingine. Biashara yoyote ile inataka perseverance, kwamba unaweza ukaivumilia, kwa sababu kumbuka, unapofungua biashara sehemu fulani, kwani ulifungua ukiwa na wateja? No. Unapoifungua ndo unaanza kuwasubiri wateja sasa. Unasubiri wateja waje. Unasubiri watu wakufahamu. Unasubiri ads zako ulizoziweka mtandaoni zianze kuzaa matunda. Huwezi kuweka AdSense leo eti ukaonekana leo leo watu wateja ukawapata leo leo wakaja kununua viatu kwako, wakaja kununua perfume kwako, wakaja kununua hicho kitu hakipo. Sometimes you have to run ads. Unapozirun zile ads unaona unatengeneza hasara kabisa. Zimeenda kwenye region ya Dar es Salaam. Yaani mpaka mtu aje aziamini zile ads. Ameshaziona hata mara 20 wakati anapekua maybe Instagram au anapekua YouTube kule au anapekua pale nani Facebook. Yaani ameshaona kanapita. Mbona kama hivi viatu vizuri? Anapita. Sina hela bwana. Sina hela bwana. But mbona viatu vizuri? Yaani hiyo ad yako ameshaiona mara 3, mara 4, mara 5, mara 10, mara 20, na sio lazima anunue. Sio lazima place order. Can even place order alafu ajaja kununua. Bulk mind inamsukuma mtu kwamba sita run tena ads. Sita run tena ads. Mimi naacha kurun ads, nitakuwa natembeza mwenyewe biashara mtaani. Mimi naacha sio fine. You will never succeed. Chagua wazo moja, lirutubishe hilo wazo, kubali kulibeba miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne. You will see the results. Usiwe kama mtu anayehamahama tu. Yaani bulk mind wanakuwa wanahama biashara muda wote ameshahama. Yaani muda wote ameshahama biashara. Leo ana biashara hii, kesho ana biashara nyingine, kesho kutwa ana biashara nyingine, mpaka sisi tunashindwa tukukamate kwenye biashara gani. Wakati umeacha mtindi, mimi ndo imeingia kiu ya kuhitaji mtindi. Ndo nakwambia wa bwana, kama una mtindi bwana nipitishie lita 5. Ah, biashara ya mtindi bwana niliachaga. Unauza nini sasa hivi? Natembeza matunda. Ah, mimi sihitaji matunda bwana. Yaani wakati wateja tunaanza kukuzoea, bulk mind imekuhamisha kwenye biashara, imekupeleka kwenye biashara nyingine. Kubali kuvumilia biashara hiyo hiyo. Si una mawazo 10, lifanyie kazi wazo mpaka ufike mwisho useme kwa kweli hapa hata kama ningemtafuta consultant wa biashara anaweza kunishauri kwamba hii biashara kweli haina faida, haina matokeo.
Lakini hapo una mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, miaka miwili na nusu. Hapo ndo tunasema kweli this business is proven into failure. Hapo tunaweza kukosoa kwamba hapa sasa ulikuwa unakosea 1 2 3, lakini baki na hii biashara. Sisi tunaweza kukushauri kwamba hii biashara baki nayo, lakini boresha hapa, rekebisha hapa, rekebisha hapa, lakini usiache hii biashara inalipa. Tunaweza tukakushauri hata kuhama location, kuongeza location ya pili. Hapa baki kwa sababu kuna wateja wameshakuzoea, hamisha na location ya pili eneo fulani. Tunaweza kukushauri hivyo, lakini kama unahamahama biashara hatuna cha kukushauri. Leo unauza nguo na viatu na mikoba na nini. Kesho kutwa wewe ndugu yangu unaniuzia matunda. Kesho kutwa wewe umeanzisha genge la siu la nyanya na nini. Mtondogoo wewe umehama vyote, siu unatengeneza ice cream. Mtondogoo wewe umehama sijui vyote hivyo, haupo sasa hivi umekaa nyumbani umejipa likizo. Badili mtazamo wako.